Na mtazamaji, kwa mara nyingine, yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu, namzungumzia Musalia Mudavadi, ameweza kuzungumza na ameweza kuzungumzia swala hili ambapo amesema kwamba itakuwa ni vigumu sana Rais William Ruto kuweza kushindwa ifikiapo mwaka 2027, akisema kwamba Rais William Ruto kwa sasa ameweza kutembea maeneo yote nchini Kenya na itakuwa vigumu sana kwa wale ambao wapinzani wake kuweza kumshinda, na anasema kwamba itakuwa ni vigumu kwa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga kuweza kumpiku Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027 kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kulingana na Musalia Mudavadi, anasema kwamba alishangaa sana alipoona kwamba kuna baadhi ya wakazi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya ambao waliweza kumpigia Raila Amolo Odinga kura. Kulingana na Musalia Mudavadi, anasema kwamba Rais William Ruto ni kiongozi ambaye ametembea kila maeneo hapa nchini Kenya, na kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana kwa kinara wa Azimio la Umoja kuleta upinzani mkubwa wakati ambapo Rais William Ruto atakuwa anagombea tena kiti cha urais ifikiapo mwaka 2027. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo inavyoonekana ni kwamba sasa Musalia Mudavadi anasema kwamba Rais William Ruto mwaka 2027 atakuwa anapata muhula wake wa pili bila pingamizi yoyote. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba kuna kiongozi ambaye anaweza kumshinda Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027, ama unaungana ama unaunga kauli ya kinara ama huyu ambaye ni mwenyekiti ama mkubwa wa mawaziri hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Musalia Mudavadi?